Ni siku ya mkutano mkuu wa CCM Taifa, mkutano ambao malengo mahususi la kwanza ilikuwa ni kwenda kupitisha marekebisho ya katiba ya Chama cha Mapinduzi, lakini la pili ilikuwa ni kwenda kumthibitisha mwenyekiti mteule Comrade Abdulrahman Kinana. Tunashukuru Mungu kwamba mkutano umeisha salama na yale ambayo yalikusudiwa kwanza la kupitisha taratibu na kanuni za CCM katiba zimepita salama, na hata la kumthibitisha Comrade Kinana limepita salama, na tunashukuru Mungu kwamba Comrade Kinana amepitishwa kwa asilimia 100 kwa kura zote ambazo zinawahusu wajumbe wa mkutano mkuu. Kitu kidogo ambacho nataka nikizungumzie ni kwamba kama kuna kitu ambacho CCM huwa hawakosei ni katika kupanga safu ya namna gani tunakwenda kwenye uchaguzi mkubwa kwenda kupambana na vyama vingine vya kisiasa ili tuweze kuchukua ushindi. Hapo ninachokiona ni kwamba Abdulrahman Kinana ni mtu ambaye ni mtu mwenye uzoefu mkubwa. Ni mtu mwenye uzoefu mkubwa kwa sababu aliwahi kuwa katibu mkuu wa CCM Taifa. Ni mtu ambaye alisimama imara katika kuirudisha CCM ilipokuwa inakwenda kuonekana kwamba ni chama ambacho hakina msingi mzuri. Alisimama imara kuwakosoa mawaziri, alisimama imara kuikosoa serikali, na leo hii amerudi tena kwenye chama. Tunatarajia kabisa kwamba ni mtu ambaye anakwenda kufanya reform kubwa katika namna bora ya kwenda katika kuunda chama chetu, taratibu zetu na miongozo yetu ili kwenda kukipatia chama chetu ushindi. Lakini kikubwa cha mwisho, tumemsikia Mheshimiwa Rais, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ameahidi mambo makubwa kwa wajumbe wa mkutano mkuu, kwa watendaji wa Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya wilaya, mikoa, na ameendelea kusema kwamba mambo haya yataendelea kuimarishwa ili kila mmoja ndani ya CCM ajisikie kwamba hiki chama ni cha kwake na si cha mtu. Kwa katika hilo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, tunamuombea, na hata wazee wetu wameshasema hapa kina Mzee Makamba kwamba hata 2025 ni yeye, hakuna mwingine. Na sisi vijana, kwa sababu Wasambaa wana kauli yao wanasema hoto jiki vya dume jigosha tundui, yaani kondoo akizaa dume analala porini, kwa maana hana uhakika wa ulinzi. Kwa hiyo hata sisi tunaihakikishia CCM kwamba muda wowote, siku yoyote, kunapotokea uchaguzi wa aina yoyote, waingie front, na sisi vijana tuko tayari kupambana kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinapata ushindi. Katika hilo namshukuru sana Mheshimiwa Rais, na tunaendelea kuilinda CCM na viongozi wake. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki CCM.
Okay, kwa majina naitwa Rashid Abdasi Barua, ni diwani wa Mahezangulu, jimbo la Bumbuli. Leo nimefarajika sana, tumekuja kwenye mkutano huu, lakini mmetoka na mambo mawili ambayo amesema makamu mzee wetu Kinana kusema 2025 kila mtu apewe haki yake, anayepiga kura apewe haki yake, basi na yule chagua apewe haki yake. Hili ndio ambalo ninaondoka nayo leo. Kwa kweli nimefurahi sana, mkutano ulikuwa ni mzuri sana. Mimi sina mengi ya kusema isipokuwa ni kwenda kuwafanyia kazi ambayo tumesikia hapa kwenye mkutano mkuu. Asante sana.